Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwa muda mrefu, na huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy. E bwana, Harmonize kama unavyofahamu ni kwamba amekuwa akifuatiliwa mara kwa mara kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya aidha kwenye maisha yake au sometimes ndo hivyo tena katika mziki ambao amekuwa akifanya. Sasa hivi karibuni nakumbuka tulikupa update kuhusiana na mwendelezo wa baadhi ya vitu kumuhusu Konde Boy na vilikuwa vinahusu suala zima la yeye kuwa na kuongeza vipuli mwilini mwake. Last time tulizungumzia kuhusiana na baadhi ya sifa ambazo Harmonize yuko nazo ukimlinganisha na wasanii wengine wa Bongo Flava, na tukasema kwamba Harmonize bwana ndiye msanii ambaye ana tattoo nyingi zaidi kuliko wasanii wengine. Yaani hapa tunazungumzia masuala ya muonekano wa wasanii bwana, ukiachana na vipaji pamoja na effort nyingine ambazo huwaga wako nazo au wanazifanya, lakini pia issue ya muonekano pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizingatiwa sana katika career zao. So kwenye swala la muonekano hapo ndipo tunapokuta na masuala ya fashion, mambo ya kuvaa na nini, tattoo, muonekano wa mwili, mambo ya physical fit na nini na vitu vingine kibao. Sasa kwa upande wa Harmonize bwana, kwenye masuala ya matattoo tunafahamu kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana tattoo nyingi zaidi hapa Tanzania. Ukizungumzia A-list celebrities ambao wana tattoo nyingi zaidi, basi Harmonize ni moja kati ya A-list celebrities ambaye wana tattoo nyingi sana mwilini mwao. Lakini pia vile vile ukiachana na issue ya tattoo, ukizungumzia tattoo kama tulivyosema ni kwamba ndiye ana tattoo nyingi, lakini pia ndiye msanii ambaye ana tattoo kubwa kuliko wasanii wengine, kwa sababu huyu Konde Boy ukiangalia maeneo ya mgongoni amechora tattoo kubwa sana ya kichwa cha tembo, lakini pia ndiye msanii ambaye amethubutu kuchora tattoo usoni. Yani ukizungumzia A-list celebrities ambao wana tattoo usoni, basi Harmonize ndiye msanii pekee ambaye amefanya swala hilo. Lakini pia ukiachana na hii issue ya tattoo ya usoni, tunafahamu kwamba ndiye msanii ambaye ana tattoo za sura za watu nyingi zaidi mwilini mwake. Tunafahamu kwamba Harmonize ana tattoo ya Mheshimiwa Magufuli katika mguu wake, alichoraga tattoo ya sura ya Kajala na Paula mguuni, akaja akazifuta. Alichora pia tattoo ya sura ya Diamond Platnumz, akachora tattoo sura ya mama yake na sura ya mtoto wake Zuu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba Harmonize katika swala la muonekano wa kistaa kidogo huwaga ana push the limit. Wazungu wanasema kwamba ana push the boundaries, yani anaenda extra mile ukilinganisha na wasanii wengine. Lakini pia Konde bwana, tumeona kwamba wakachana na issue ya matattoo ndiye ambaye amekuwa sasa hivi sasa ameingia katika upande mwingine wa kujitoboa toboa vipuli bwana. So Harmonize bwana yuko na vipuli vingi sana ambavyo amevitoboa. Kwanza kabisa masikioni, tunafahamu kwamba Harmonize alikuwa na matundu mawili mawili, sikio la kulia alikuwa na matundu mawili, lakini pia la kushoto nalo lilikuwa lina matundu mawili. Ukiachana na issue ya matundu ya masikio, vile vile ni kwamba Harmonize bwana ameonyesha sasa, kama unakumbuka, ni mmoja kati ya wasanii ambao ametoboa pua kwa muda mrefu sana. Yaani ni kitambo sana tulimuona Harmonize Konde Boy akiwa ametoboa pua, jambo ambalo hapo zamani ilikuwa msanii akitoboa pua inakuwa ni mjadala mzito, watu wengi sana walikuwa wanamsema, lakini sasa hivi imekuwa ni normal tu, sio tu Harmonize peke yake, hata Diamond naye pia huwaga anavaa kipuli puani, Marioo na wasanii wengine tofauti tofauti. Lakini sasa Harmonize yeye kidogo ameamua kwenda extra mile, yani ameongeza kidogo, vipuli vimekuwa vingi kama tulivyoripoti wiki iliyopita, na wiki hii pia tumekutana tena na habari nyingine kuhusiana na kipuli kingine ambacho Harmonize ameongeza usoni mwake. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba siku mbili zilizopita tulitoa habari kuhusiana na Harmonize kuongeza kipuli shavuni, yani aliamua atoboe shavuni. Kwa hiyo Harmonize alikuwa na vipuli takribani sita hivi usoni, yani alikuwa na vipuli vinne katika masikio, yani masikio, sikio la kulia alikuwa na vipuli viwili, la kushoto pia vipuli viwili, alafu pia vile vile na kipuli kingine kikawepo puani, kwa mpaka hapo vikawa vitano, na cha sita kikawa kipo shavuni. Hiki ni kipuli kingine ambacho Harmonize ametoboa katika shavu lake. Lakini pia ukiachana na kipuli hicho, tumeona kwamba hivi karibuni bwana Konde Boy siku hii ya leo bwana amewashangaza tena kwa mara nyingine. Hii ni surprise kwa mashabiki zake. Ukiachana na lile shavu la kushoto ambalo alikuwa amelitoboa kipuli, ni kwamba sasa hivi bwana Harmonize bwana ameongeza tena kipuli kingine upande wa pili huku, lakini sio shavuni bali ni kwenye sikio, lakini kwa juu kidogo ndani ya sikio Harmonize ametoboa tena kipuli kingine. Kwa sasa hivi Harmonize Katika sikio moja la vipuli vitatu, lingine lina vipuli viwili, kwa mpaka hapo vitano masikioni, kimoja kwenye shavu na kimoja puani. Kwa hiyo kwa jumla ni kwamba Harmonize ana jumla ya vipuli takribani saba. Hivyo ni kichwani kwake tu.
Wanna feel the love. Yeah, I am curious.
Sasa kutokana na hiki kitu ni kwamba wadau mbalimbali bwana hapa wamekuja kuweka maoni yao katika comment section kuhusiana na hili swala, na page mbalimbali pia zimeripoti kuhusiana na swala zima la Harmonize kuongeza vipuli vingine, ukiachana kile cha shavuni, puani, masikioni, kingine tena amekuja kukitoboa ndani ya sikio. Na hapa bwana, nataka nikusomee baadhi ya maoni, baadhi ya comment section kwenye ujumbe mbalimbali wadau wamekuja kulizungumzia swala hili, kwa sababu unaelewa kabisa kwamba kibongobongo watu wengi sana hawawezi, wengine watakuwa hawajafurahishwa na hiki kitu. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameposti hiyo picha ikiwa inamuonyesha Harmonize akiwa anaonyesha hivyo vipuli ambavyo ameviongeza tena baada ya kutoboa baadhi ya maeneo katika masikio yake.
Leaving no time.
Kuna page hapa ameandika kwamba bwana Harmonize ameamua kutoboa kila sikio mara tatu. Peji moja hiyo. Peji nyingine hii hapa na wenyewe nao hapa wameandika kwamba bwana, mbona matobo yanahama, itakuwa hajatoboa bwana huyu, hivi vipuli ni vya kubandika tu, sio kipini. Maana tunakumbuka kwamba juzi kilikuwepo shavuni, leo hii kimehamia huku kwenye sikio. My brother, are you okay?
Now we are one.
Huyo ni Karima Story amemuuliza hivyo Harmonize, alafu akamalizia hapa chini kwa kusema kwamba umekuwa kimya sana hadi tunashangaa, yani kiukweli hatujakuzoea ukiwa hivi. Maana imeshafahamika kwamba Harmonize bwana uwaga ni mtu mwenye hekaheka kweli kweli hapa town, lakini this time around tokea alivyotokaga South Africa tumemwona hafanyi makikikiki wala nini, ameamua kutulia kabisa. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba Harmonize aongeza idadi ya hereni kwenye sikio lake moja, alafu hapa chini katika caption wakaandika kwamba
We crave for a ray of sun.
Harmonize aendelea kubadilisha muonekano wake kila kukicha baada ya kuacha kuvaa kipini kwenye shavu majuzi. Leo hii amekihamisha na ametoboa tena sehemu nyingine huku juu ndani ya masikio kwa kuonyesha tu muonekano wake mpya akiwa ametoboa sehemu tatu katika sikio lake moja la kushoto na kuvaa hereni zote tatu katika sikio hilo moja.
Feel adventurous, embrace the pain.
Hapa chini wakamalizia kusema kwamba bwana, je, hii kwa upande wako ni sawa? Je, ustaa ama una, je, ni ustaa au umeonaje? Na utuambie kama amependeza. Wadau wamekuja kuseleleka hapa kwenye comment section. Kuna mtu hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, wenzie wanaongeza watoto, yeye Rajabu ndo kwanza anaongeza heleni. Mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, hii ni maajabu sana kuona mtoto wa kiume akilingisha kutoboa vipuli usoni. Mwingine amesema kwamba huyu jamaa ameshaanza kuishiwa, kumbe ana matatizo ya kichaa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, ila wa Makonde eti wanakulaga panya. Kuna mtu ameuliza.
With you, that's how I do.
Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, tayari huenda amesha left group.
We are one, and life.
Mwingine huyu hapa ameandika kwamba bwana, wameshamvunja. Mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, tayari gesi imeisha.
I wanna feel the love.
So hizo ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na hili tukio la Harmonize kuonekana akiwa ametoboa sikio mara tatu, na juzi tuliona kwamba alivaa kipuli mpaka maeneo ya shavuni na puani pia na kipuli kingine. Ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.